Kujua ya kwamba umekamatwa na madhabahu ya nguvu za giza, au umeshikiliwa na wachawi, au umeshikiliwa na waganga, au nafsi yako imeshikiliwa kwenye madhabahu upande wa shetani. Utajuaje? Jambo la kwanza nikasema ya kwamba kukosa maamuzi. Mtu ambaye umekosa mwelekeo wa maisha, nifanye nisifanye, niondoke nisiondoke, nifungue biashara nisifungue, niachane na kahaba au niendelee. Yaani unakuta huna uhuru ule wa ndani kufanya maamuzi, mwelekeo wako wa maisha umeshikiliwa. Lakini pia nikazungumza nikasema kwa wale ambao wanajiona ya kwamba maamuzi yameshikiliwa, nikaonyesha kwenye habari ya Matendo ya Mitume mlango wa 13 mstari wa 5 mpaka wa 9, kwa habari ya yule kiongozi ambaye roho ya Elima imemshikilia, na kimsingi yule mtu ambaye alikuwa anatumikia ile madhabahu ya Elima na maisha yake yalikuwa ameshikiliwa na ile madhabahu, na anatamani kuokoka, anatamani kusikia habari za kina Paulo vile wanavyohubiri, lakini Elima anamjazia roho ya uongo, maana yake anashughulika na maamuzi yake. Sisi sikiliza kitu kilichotokea. Ingekuwa wahubiri wanahangaika na yule kiongozi, lakini cheki cha ajabu ambacho Paulo alifanya. Paulo hakuhangaika na yule akida au yule kiongozi. Paulo alihangaika na Elima. Akasema, Elima, Elima, tunakupiga upofu usiweze kuona jua. Sasa kwa nini anahangaika na Elima? Anahangaika na Elima kwa sababu yeye Elima ndo anashughulika na maamuzi ya watu mjini wasiokoke. Unasema mtumishi, unaongea kitu gani? Nasema hivi ya kwa inawezekana kabisa mume wako kubadilika, anataka kitu kilichomzuia na Elima wameshikilia nafsi ya kwake kwamba kuacha hayo mabaya anataka, lakini kinachomzuia ni kwamba maamuzi yake yameshikiliwa. Anatamani kuacha mabaya lakini anashindwa. Nini kinachomzuia? Elima ameshikilia maamuzi. Na nikasema kwenye viwanja hivi hatutahangaika na mtu, tunahangaika na Elima anayeshikilia maamuzi ya watu. Wale watu ambao wameshikilia maamuzi ya watu, hao ndio tutakaoshughulika nao. Tukishashughulika na Elima, suala la yule kiongozi kuokoka ni kazi rahisi sana. Sema amina. Bwana asifiwe. Lakini jambo la pili nikasema ya kwamba angalia, wakati madhabahu ya Yezebeli mfalme akiwa Ahabu, kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 18, utasoma kwa wakati wako kuanzia mstari wa 21. 21 mstari wa 21, Eliya anasema hivi, mtasitasita katika mawazo mawili mpaka lini? Maana yake watu wamemwacha Mungu aliye hai, wamemwacha Mungu wa Waebrania, wamemwacha Mungu aliyewatoa Misri, wamemwacha Mungu aliyewavusha kwenye bahari ya Shamu. Wakafika mahali wakaanza kutumikia Mabaali, miungu ya mataifa waliowazunguka. Eliya anajaribu kuhubiri kama tunavyohubiri, anawaambia watu, mna sita sita kwenye mawazo mawili mpaka lini? Kama basi Mungu ni Mungu wenu mfuateni, kama Baali ni Mungu wenu mfuateni. Wale watu wakakaa kimya, hakuna aliyejibu. Sikilizia, wakati Eliya analika na ile madhabahu iliyoshikilia mioyo yao, wakati moto umeshuka, nguvu za Mungu zimeshuka, madhabahu ilipowaka moto, watu wakaporomoka chini, wakasema Bwana ndiye Mungu. Kwa lugha ya leo tukasema watu wakaokoka, wakayasalimisha maisha yao mbele za Mungu aliye hai. Nini kilikuwa kimewashikilia? Eliya anahubiri, anasema mtasitasita mpaka lini katika mawazo mawili? Nini kilikuwa kimewazuia? Ile madhabahu ilikuwa imefunga nafsi zao kiasi kwamba hawasikii kutaka kuokoka, wamezuiliwa. Ashukuriwe Mungu aliye hai. Wiki hii ni wiki ya kushughulikia kila madhabahu ambayo imekushikilia kwenye maisha yako. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Lakini jambo la pili nikasema, jambo lingine nikasema, dalili ambayo unaweza kujua nimeshikiliwa baada ya maamuzi. Jambo lingine nikasema kuota ndoto ya kula chakula, kuota ndoto ya kwamba unatishiwa kwenye ndoto, unaona mauti mauti, unaona mauzauza ya ajabu ajabu, mara uko kwenye makorongo, mara leo unakula vyakula, mara umekaa makaburini, unakaa na watu waliokufa.
Vitu kama hivyo. Nikathibitisha kwa neno la kitabu cha Ayubu kwenye mlango wake wa 7 mstari wa 14 na wa 15. Hizo dalili nikakuonyesha pale. Mungu na atusaidie. Sasa hapo ndipo nilipochokoza watu wengi kwamba wengi wanapita kwenye eneo hilo. Lakini naomba niongee na kurudia hii. Nikasema pia kuna watu ambao wanafanya tendo la ndoa kwenye ndoto. Wengine wanazini na watu ambao hawajui, ni majitu tu yanatokea, anasikia kubakwa kwenye ndoto. Wengine wakuta anatokea sura kwa wale walioolewa, anatokea sura ya mume wako au sura ya mke wako. Unaingia kwenye tendo la ndoa kwa picha ya namna hiyo. Saa zingine mpaka mwenyewe unashangaa. Ni dalili ya kwamba unatumikishwa kwenye madhabahu ya upande wa pili. Na watu wengi nimekuta wanateseka kwenye eneo la namna hiyo. Hata vijana wanajikuta wanapita kwenye mapito ya namna hiyo. Sasa ni dalili mojawapo ya kwamba kuna mahali ambapo nafsi yako imeshikiliwa na unatumikishwa na madhabahu ya upande wa pili. Lakini pia nikazungumza kwa habari ya kwamba unafanya kazi, mapato yako hujui yanakokwenda. Kazi nyingi, mapato yani maendeleo hakuna. Ni dalili ya pia umeshikiliwa upande wa pili. Pamoja na kwamba inaweza kutokea vitu vingine kama laana ya kumkosea Mungu na hivi na vile. Lakini kwa wale ambao unajikuta kwenye masuala ya kimungu uko vizuri, lakini unajikuta maisha yako unatumikishwa, unafanya kazi nyingi, maendeleo hamna. Saa zingine kwa watu ambao mnafanya kazi usiku, unaota unapiga kazi, saa zingine ni ile ile kazi unayofanya, lakini saa zingine unakuta kazi ambayo hata ufanyagi, unavuna usiku, unalima usiku. Ni dalili ya kwamba umeshikiliwa kwenye madhabahu ya upande wa pili. Mungu na atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na ninarudia hayo na narudia rudia hivyo ili kwamba, maana hizi ndizo agenda zinazotupeleka mbele za Bwana kama mahitaji yetu. Na tunaposema tunapiga hayo madhabahu watu pale, ni kwamba tunashughulika, hizi ndizo zinatusukuma kuingia nayo kwenye maombi kama mahitaji yetu. Hizo dalili zinatupeleka kwenye maombi kwa namna ambavyo tunateseka kwenye kona hizo. Haikusumbui kama jana nimekuombea, lakini tutaenda mbele za Bwana, tutaenda mbele za Bwana. Maana wengine wameshuhudia ya kwamba baada tu ya maombi ndio usiku wamekula nyama zaidi, ndio wengine usiku wametumikishwa zaidi. Kisikupe shida, kisikupe shida. Bado tunaendelea kupiga Yeriko mpaka ianguke. Sema amina. Najua wengine mpo hapa mnanisikia. Tulipochokoza tu jana kama ndo tulichokoza madhabahu ya upande wa pili. Tunaendelea kuangusha katika jina la Yesu. Usizimie moyo. Punga namna hii kama tuko pamoja. Lakini kasema ya kwamba kisikuvunje moyo. Somo hili ni la kwako. Somo hili pia litamsaidia yule mtu ambaye unamuombea, ambaye nafsi yake imeng'ang'ania kwenye pombe, hataki kuacha pombe, hataki kuacha wanawake, amechepuka, ameacha ndoa yake, na wewe una mzigo wa kumwombea. Tayari umeshamshauri haelewi, umeshambembeleza haelewi. Somo hili litamsaidia, maana tunasema hivi, kutoa nafsi ambazo zimeshikiliwa na madhabahu ya giza au watu walioshikiliwa na madhabahu ya giza. Kwa hiyo kama ni watoto wako wameshikiliwa, somo hili litakusaidia. Kwa hiyo kuna watu ambao tutakuwa tunaomba si kwa ajili yao, tunaomba kwa ajili ya watu wao ambao wanawaombea. Na kama kuna wale ambao wana mzigo na maeneo, kwamba kuombea kijiji, una mzigo wa kuombea kitongoji, unaona wazee au vijana wa kijiji wamekamatwa na hiyo madhabahu, watu ni washirikina, watu ni walevi, watu maisha yanayompendeza Mungu aliye hai. Kwa hiyo unasimama kwa niaba ya kwao, unaleta mbele za Bwana, na tutakuwa na siku maalum ya kuandika majina ya watu. Sema amina. Na tutaombea nguo za watu hapa. Wangapi wanasema tufanye hivyo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kule redioni tutakuwa na vitu kama hivyo. Tutakuwa na siku maalum, nitatangaza baadaye. Tutakuwa na siku maalum Kazi yake ni kuleta picha za watu, kuleta nguo za watu hapa, kuleta majina ya watu hapa. Haijalishi ameshikiliwa kwenye pombe miaka mingapi, haijalishi ameshikiliwa kwenye hiyo madhabahu miaka mingapi. Kama Waebrania walioshikiliwa Misri miaka 400 walichomoka, huyo wakwako hajafika miaka 400 atachomoka. Saa ya Bwana imeshafika ya kuzimu kuachilia nafsi za watu katika jina la Yesu. Na kama ni amina, watu wote piga kelele kwa ajili ya Yesu. Natangaza hivi, ninyi mlikuwa hamjaelewa, saa imefika ya kuzimu kuachia nafsi za watu, hata kama walikuwa wamewamiliki miaka mingapi, saa imefika. Oh, Mungu akasema ya kwamba nimesikia kilio chao, nimeyaona maumivu yao, na nimelikumbuka agano langu nililoagana na Ibrahimu. Sikiliza, saa imefika ya mikono ya wachawi kuachia watu. Saa imefika ya mikono ya waganga kuachia watu. Kama kuna mwanamke mmoja anayenielewa na apige makofi kwa na vigelegele kwa ajili ya Mungu aliye hai. Hata kama wewe unaona mawenge, hata kama kuna mchawi anayenisikiliza, hata kama kuna mganga anayenisikiliza, oh, hajawa mbabe kama Farao. Oh, akiwa mbabe kama Farao, mapigo 10 yanamhusu kwenye viwanja hivi. Oh, hata kama wamezika nafsi za watu, wao hawajafika kwa Nebukadreza, hawajafika kwa Nebukadreza. Oh, saa imefika ya wachawi kuachia hizo nafsi za watu. Saa imefika wajipange wao, na sisi tumejipanga kwa ajili ya Mungu aliye hai. Waliofungwa kwenye chupa, hizo chupa zitapasuka. Waliofungwa kwenye vibuyu, hivyo vibuyu vitabasti kwa jina la Yesu. Waliofukiwa makaburini, hayo makaburi yataachia. Waliowekwa kwenye uvungu wa kitanda watachomoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama unanielewa, piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Natangaza kwenye viwanja hivi ya kwamba saa imefika, kidumbwedumbwe cha Yesu kinapita wiki hii. Ni saa ya kuchomoa Waebrania walioko Misri, wanaenda kwao kumtumikia Mungu aliye hai. Kama ni amina, makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha nisogee kipengele kingine ambacho kitakusaidia. Najua watu wengine mnajiuliza, hivi mtumishi, imekuwaje nimefika kwenye hayo madhabahu? Sikuelewi. Unaweza kusema Eliruma, sikuelewi. Nimefikaje kwenye hiyo madhabahu? Mimi yamkini unasema ni Mkristo, nimefikaje kwenye hiyo madhabahu? Nimefika fikaje? Acha nikusaidie namna ambavyo umefika. Unajaribu kuuliza, inakuwaje na kula nyama za watu? Inakuwaje na kunywa damu za watu? Inakuwaje na kula chakula kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ndoto? Eliruma unasema ya kwamba niko kwenye madhabahu, na kweli hizo dalili ninazo. Nimefika fikaje? Nafsi yangu imefika fikaje? Nafikiri ni maswali ya watu wengi kwamba nimeendaje? Adonira hardara Brazil, nimefikaje? Na unapofika mahali unajiuliza maswali ya namna hiyo, ndio darasa limekolea. Sema jamani, Bwana asifiwe. Acha nizungumze kidogo namna ulivyofika au namna ulivyopelekwa. Sikiliza, jambo la kwanza ndugu zangu, kwenda kwenye madhabahu ya upande wa pili, kuna kitu cha mtu kupelekwa na watu wengine. Unaweza kabisa ukapelekwa na watu wengine. Nafasi ya kwanza, unaweza ukapelekwa na wazazi wako. Nafasi ya kwanza, unaweza ukapelekwa na wazazi wako. Tuanze na wale wadogo tangu wakiwa tumboni. Mama yako kama ni mshirikina, au baba yako ni mshirikina, au mlezi wako aliyekulea ni mshirikina. Tuanze na wakati mama ni mjamzito, mimba inakusumbua, au unataka ulinzi kwa ajili ya ile mimba isiharibike. Wakati unapoenda kwa mganga akakuchanja chale, akasema maneno kwa ajili ya yule mtoto aliyeko tumboni, tayari umemkabidhi yule mtoto mikononi mwa kuzimu. Jana nilisema hivi, kuna watu hawajaelewa kati mganga na mchawi. Watu hao wote kambi yao ni moja, wote wanamwakilisha shetani na wote wanawakilisha madhabahu ya shetani. Kwa hiyo wakati unapopita kwenye shida, unaenda kwa mganga, Maana yake ukienda kwa mganga, yule mtoto aliyeko tumboni na wewe mwenyewe mmejikabidhi mikononi mwa kuzimu. Tayari uko kwenye madhabahu na unasema nimeendaje? Umeenda namna hii. Unapofika mahali akakuchanja chale, na watu wengi najua mmechanja chale, ile damu inapoondoka, ile damu ni kama sadaka kwenye madhabahu ya nguvu za giza. Ile damu inakuunganisha na ile madhabahu. Tayari ile damu ni kiwakilishi cha nafsi yako. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ukipeleka sadaka, na hatuendagi kwa waganga mikono mitupu, lazima tunaenda na fedha au kuku au chochote ambacho utapeleka kama sadaka kwenye hiyo madhabahu. Ukishatoa sadaka, tayari ile sadaka inapeleka nafsi yako. Unasema mtumishi, unapata wapi? Iko hivi katika Mathayo mlango wa 6 mstari wa 19 mpaka wa 21, anasema wekeni hazina zenu. Hazina maana yake nini? Hazina maana yake ni kitu cha thamani katika vitu ulivyo navyo, unaweka kwa matumizi ya baadaye. Jamani, Mungu na atusaidie. Wekeni hazina zenu mahali ambapo nondo na kutu na wevi hawatakula. Mstari wa 21, kwa maana hazina ya mtu iliko ndiko mahali moyo wake utakakokuwa. Maana yake nini? Ukipeleka hela yako kwa mganga, maana yake roho yako iko kwa mganga. Mmenielewa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umejisajili kule na yule mtoto uliyempeleka, nazungumza na huyu mama au baba alienda kwa ajili ya mtoto, nafsi yako na nafsi ya mtoto umeipeleka pale. Unasema mtumishi, unapata wapi? Napata kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 17 mstari wa 17. Wasomaji wa Biblia tuchangamke kidogo. Wafalme wa Pili 17:17. Soma katika jina la Yesu. 17:17. Anasoma katika jina la Yesu.
17 17.
17. Ehe.
Nasoma katika jina la Yesu.
Ehe.
Wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana.
Ehe. Ehe. Sawa. Wakafanyaje wa Tanzania? Sikilizeni hicho kitu. Isaya, rudia hapo. Rudia mstari. Uelewe kitu ninachosema. Sikiliza kitu ninachosema. Rudia tena.
Wakapitisha watoto wao
Wakapitisha watoto wao wapi?
waume na wake motoni,
Waume na wake wakapitisha motoni.
wakapiga ramli,
Wakapiga ramli. Ngoja nikwambie, Isaya, weka pause hapo. Ramli, kama ramila. Wangapi wamenielewa kidogo? Sasa wakati wakasema wakawapitisha watoto wao katika nini? Katika moto. Watoto wao wa kike na wa nini? Wa kiume. Twende songa mbele kidogo.
wakafanya uchawi,
Wakafanya uchawi. Amori akatake kwatarmishidra konga, si ndio mnavyosemaga mganga hana? Sikiliza, wakafanya, wakapiga ramli. Wakafanya mambo ya nini? Ya uchawi. Wakawapitisha watoto wao katika nini? Katika moto. Twende.
wakajiuza nafsi zao wapate,
Wakajiuza nafsi zao. Wakajiuza nafsi zao. Kumbuka nazungumza habari ya mtu aliyekaa katika madhabahu ya upande wa pili. Wakajiuza nafsi zao. Walipoenda kwa waganga wakahesabu mawe, wakachanjwa, wakafanya mambo ya uchawi. Namba pili, wao na watoto wao wakajiuza nafsi zao. Maana yake wakajikabidhi mikononi mwa waganga, wakajikabidhi kwenye hiyo madhabahu. Maisha yao, uzima wao, kila kitu chao kiko mikononi mwa waganga. Sikiliza kitu kinachoendelea. Watu hao ambao hawajui, unapiga injili, unapiga injili, wanakuja wanaokoka. Wamekuja kwa Mungu aliye hai. Haina shida, sema haina shida. Wataokoka, ongoza sala ya toba, lakini nafsi zao kwa waganga. Hawa mama wataanza kusema mimi siku hizi ni Mkristo, mimi siku hizi sina shida tena. Sawa. Shetani anasema neni Waebrania, endeni.
Musa, nenda na watu, utaondoka na makopo. Utaondoka na makopo. Unasema Eliruma, unaongea kitu gani? Kamuulize Musa mahali alikokwama, aliondoka na makoka. Walichukua ng'ombe zao, walichukua mbuzi, walichukua kondoo, walichukua watoto wao, wakasahau nafsi zao Misri. Unasema mtumishi, unajuaje? Nenda kawaulize, ukakuta kwenye Jordan pale nafsi zimeng'ang'ania Misri. Wakati wamekutana majaribu, wanasema Musa, si tunarudi wapi? Na tunarudi Misri kule iliko nafsi zetu. Imebaki wapi? Imebaki kule Misri. Nitakuonyesha kitu cha ajabu. Wakatembea, wakatembea, wakafika mahali Musa amepasua njia kwenye bahari ya Sham, wakavuka. Walipovuka wakaanza wimbo mpya, wakaimba kwenye Kutoka 15. Mimi nikafikiri hao watu hawatarudi nyuma tena. Wakakuta maji ni machungu, hayafai kunywa. Wakafika mahali wakaambia, ehe, Musa umetutoa Misri ili tufe hapa, tunataka turudi wapi tena? Misri. Nini kinachosababisha kila saa wao wakikutana jaribu ni kurudi wapi? Misri. Maana yake Musa aliondoka na makopo, kwa nje yameandikwa Kimbo, kwa ndani ni maji. Kwa nje yameandikwa Wakristo wenye majina mazuri, lakini nafsi zao na mioyo yao imebaki walikokuwa waliendaga zamani. Waulize Wakristo wengi, wakikwamaga wanaenda wapi? Wakikwama wanarudi Misri, kule iliko madhabahu yao, kule ambapo nafsi zao zimebaki. Wakikwama kwenye ndoa lazima wanarudi kule kule. Unasema Eliruma, unaongea kitu gani? Walipokwama wakafika mahali chakula ni cha aina moja, walikuwa nakula mana. Sikiliza walichomwambia Musa. Walimwambia, wewe Musa, tumekumbuka masufuria ya Misri. Nafsi zimebaki wapi? Kwenye vyakula vya maagano ya kule Misri. Wakakumbuka matikiti, wakakumbuka masufuria. Wapi nafsi imebaki? Walibaki kule. Unasema mtumishi, unaongea kitu gani? Sikiliza, unafika mahali, umefika mahali ulipelekwa na wazazi wako, ulijipeleka mwenyewe. Ndio maana mara nyingi nawasema, nawaambiaga jamani, mnapoenda kwa waganga usiangalie kiuno kinachouma, usiangalie tatizo ulilonalo, angalia unajisajili wapi, umejisajili mwenyewe. Hizo ni hatua ndizo kupelekwa na kujipeleka mwenyewe. Nimekuonyesha mambo hayo mawili kwa wakati mmoja. Vipi ulivyofika? Ulijipeleka mwenyewe au ulipelekwa na wazazi wako? Leo unajikuta ile madhabahu ina nguvu kwenye nafsi yako hujai kuona. Ngoja nikupe andiko lingine, Nyakati wa Pili 33 mstari wa 6. Alafu tunasonga mbele nifafanue kidogo ulivyofika na kueleza tu kidogo, alafu baadaye nitagusa kipengele namba 3, namna ulivyofika kwenye hiyo madhabahu na ulifikaje, alafu nitamalizia na kipengele namba 3. Twende 33:6 Nyakati wa Pili.
Tena akawapitisha wanawe motoni
Tena akawapitisha wanawe motoni
katika bonde la mwana wa Hinomu,
katika bonde la mwana wa Hinomu,
akatazama bao,
akatazama bao, akabashiri, akafanya uganga,
akabashiri, akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi
akajishughulisha na hao wenye pepo la utambuzi na wachawi,
na wachawi, akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana
akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana. Twende Isaya.
hata kumkasirisha.
Hata kumkasirisha.
Akaiweka sanamu ya kuchonga
Akaweka sanamu ya kuchonga aliyoifanya
aliyoifanya katika nyumba ya Mungu, ambayo Mungu alimwambia Daudi
katika nyumba ya Mungu, akafanya sanamu katika nyumba hiyo ambayo Mungu alimwambia Daudi na Sulemani. Twende.
na Sulemani mwanawe, katika nyumba hii na katika Yerusalemu niliyouchagua miongoni mwa kabila zote za Israeli, nitaliweka jina langu milele,
Akasema, twende.
wala sitawaondoshea miguu tena Israeli katika nchi niliyowaagizia baba zenu, wakiangalia tu kutenda yote niliyowaamuru, yaani Torati yote na sheria na maagizo niliyowaamuru kwa mkono wa Musa.
Sawa.
Basi Manase akawakosesha Yuda na wenyeji wa Yerusalemu.
Sikiliza hicho kitu. Nasema kujipeleka na kupelekwa ndio kipengele ninachozungumza. Huyu mfalme Manase, kitu alichofanya, alienda akaangalia bao, akafanya mambo ya uganga, akafanya mambo ya ushirikina katika nchi yake. Alipofanya hivi, sikiliza, Hakwenda yeye mwenyewe, alijikuta amewaingiza Waebrania, Waisraeli katika hiyo madhabahu ya nguvu za giza. Biblia yangu inasema hivi, akasababisha Waebrania kumkosea Bwana. Sio yeye mwingine. Kuna watu ambao sio wao walienda, walipelekwa na watu wengine. Ngoja tuulize swali moja la kizushi. Sema amina. Muulize rafiki yako uliyekaa naye, mwambie ulishapelekwa au ulijipeleka? Majibu anayo. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Sasa hii kupelekwa, kuna walioenda kwa waganga kwa sababu apate hela. Kuna watu ambao walienda kwa waganga ili wao wapate fedha. Kuna watu walienda ili nyumba zao zipate ulinzi. Sio mbaya, mimi sijakataa, lakini nasema hivi, uko wapi leo? Uko wapi? Sawa, unaniambia Eliuma, nimeshaacha kwenda kwa waganga. Dema aga Roma, sawa. Mbona unakula nyama za watu kwenye ndoto? Agamer ndio umeacha, ndio. Mbona unanyongwa usiku? Ndugu zangu, kuna kitu kinaitwa sheria ya ulimwengu wa roho, ndio kinachotufunga, kwamba shetani na Mungu hawagombani kama sisi tunavyogombana na shetani. Shetani na Mungu wanakaa meza moja, wanazungumza. Alikuja mwenyewe kwa sababu ya shida zake, alikataa kukuamini, akaiuza nafsi yake. Kwa hiyo yuko hapa, ni halali yangu. Mungu anasema lakini ameokoka. Anasema sawa, ameokoka, lakini si unajua kuna vitu kaniachia. Kitu gani? Wakati alipokuja si alileta fedha? Wakati alipokuja huku, si unajua aliniachia damu? Si unajua aliniachia nywele? Si unajua aliniachia viatu? Si nilimwambia lete nguo yako? Si nilimwambia lete jina lako? Si unakumbuka Mungu kuna vitu vimebaki hapa. Kwa hiyo hata kama ataenda mbinguni, ataenda kwa msoto. Sio kwamba hujaokoka na kwa sio kwamba mbingu hautaenda, lakini subiria kibano utakachokula usiku hao. Mnajua mnavyonyongwa. Jamani, Mungu na atusaidie. Wanaonyongwa Bwana asifiwe. Wapo eh? Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Ngoja nikusaidie kitu kingine, sema ehe. Nakusaidia kitu kingine. Watoto hao mama ambao leo nalia, maisha yao yamemilikiwa na shetani. Nani wa kwanza kuwapeleka? Nani wa kwanza kuwapeleka? Si uliopitisha motoni, uliofungia irizi watoto hao, si kuna vitu uliofanyia? Leo maisha yao yamemilikiwa na adui. Watoto hao wangefanya nini? Wakawapitisha watoto hao katika nini? Katika moto. Ngoja nikuonyeshe habari ya Manase. Hebu sema Manase. Manase mtu wa ajabu. Manase matatizo yake yanamsababisha watu wengine kupata shida. Kuna watu wengine wameuzwa na kina Manase. Na kina Manase wako hapa wananisikia, wengine wako redioni wananisikia. Manase, sikiliza Manase, kama wewe unataka kufanya ushirikina nyumbani kwako, usiwapeleke watoto, waache. Unanielewa Manase? Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Sikiliza Manase, ni wewe baba. Manase ni wewe mama. Achana na watoto. Kama wewe unataka kuchanjwa, waache watoto, maana wewe umeamua hivyo. Waache watoto, usiwapitishe kwenye moto. Nafsi za watoto usikabidhi kwenye madhabahu, inakuwa madhara kwao. Mungu na atusaidie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Manase wengine viongozi, viongozi mnaonisikia hapa, ninyi mnapokwenda kwa waganga mnakabidhi nafsi za raia mnaoongoza, mnaikabidhi nafsi za raia mikononi mwa waganga. Kiongozi yoyote anapoenda kwa mganga, anaenda kwa niaba ya watu anaowaongoza. Ni kosa la jinai kwenye ulimwengu wa roho. Vijana wengi wanateseka, wamekabidhiwa mikononi mwa miungu kwa sababu ya viongozi ni washirikina, wanaenda kwa waganga.
Tofauti ya mapepo walioingia kwa ngazi ya familia na kwa ngazi ya viongozi. Mapepo waliokuja kwa ngazi ya viongozi, maana yake wana uhalali wa kumiliki kwenye eneo. Unasema Eluruma, unaongea kitu gani? Nenda kamuulize Daniel wakati anaomba. Mapepo yaliyomsumbua Danieli ni roho zinazoitwa roho za Uajemi. Maana yake roho zilizokuja kwa ngazi ya kifalme, maana yake roho zile zikishuka kwenye eneo, maana yake zinakuja na mamlaka ya viwango vya juu, vinaharibu nafsi za vijana. Unashangaa vijana wanakuwa levi, vijana wanakuwa zinifu, wanakuwa na tabia mbaya. Ni zile roho ambazo ruhusiwa kwa ngazi ya levo ya kina Manase. Biblia yangu inasema iribu nafsi za watu wengine. Maana yake sio familia yake tu, aliharibu mpaka Israeli. Dhambi au makosa ya kiongozi yanasababisha uharibifu mpaka kwenye ngazi ya eneo. Watu wengine wamekabidhiwa kwenye hiyo madhabahu na viongozi wa eneo. Unafikiria kiongozi anapoenda kwa waganga ili apate kura, anaenda anachanganya akili za watu. Maana yake kwenye viwanja kama hivi vya mkutano, anaenda anaweka dawa kwenye uwanja. Akishaweka ile dawa anasema hivi, wote watakao kuja kwenye mkutano huu wanisikie kunishabikia, wasikie tu kunikubali. Maana yake nafsi za zile wale watu wanatekwa, ile nafsi inatekwa, inakuwa kwenye upande wa pili. Yeye unashikia hata kama anaongea pumba, watu wanamshabikia, wanamkubali. Sasa nafsi za wale watu zimekabidhiwa kwenye madhabahu ya upande wa pili. Wakishakabidhiwa mpaka neema ya Mungu ipite pale. Kuna watu ambao wamekabidhiwa na kina Manase. Ashukuriwe Mungu aliye hai. Jarishi kuna mwanasiasa aliyefanya ushirikina kwenye eneo ili kukabidhi nafsi za wakina wanakijiji. Katika jina la Yesu tunachomoa hizo nafsi kwa damu ya Yesu. Kama ni amina, makofi na vigejiri ya Yesu. Si kitu cha kawaida kama mnavyofikiria. Mambo naongea ni magumu sana. Binti mmoja mwaka fulani, wakati tunamwombea, alitekwa kuzimu. Wakati alipotekwa kuzimu, ombea namna hii, akaleta siri za kuzimu, na mapepo 99% wakiwa kwenye uwepo wa Mungu wanasema ukweli, hawadanganyagi. Mungu na atusaidie. Sikiliza kilichotokea. Kati ya vitu anavyosema, anasema tumesimamisha watu wetu mtaani. Watu wao, yani mawakala wao, wamewasimamisha mtaani. Wengine wafanya biashara, wengine wakulima, wengine wako kwenye ofisi mbalimbali, mpaka kanisani wapo. Akazungumza kitu kimoja cha ajabu. Akasema kazi tunayofanya ni kuteka nafsi za watu na kuwapeleka kuzimu. Akasema kwenye eneo la viongozi tunatumiaje? Kwenye eneo la viongozi tunaachilia ushawishi kwa viongozi waje kwetu. Wakishakuja kwetu na kupitia viongozi tunapata watu wengi sana. Yaani kupitia viongozi tunapata watu wengi sana. Sasa viongozi wanasema mnatumiaje? Anasema tunatumia kipindi cha uchaguzi na tunatumia mikutano yao. Tunapata nafsi nyingi sana zinazokuja kwetu. Lakini akasema jambo la pili, tunatumia wale watumishi wenye mafuta na upako na kibali. Tunawateka kwanza wao. Tukishawapata wao, alafu tunatumia ile kibali chao walichonacho, tunatumia kuwapata watu wengi. Nikagundua katika mazungumzo ya ile pepo, nikagundua ni wangapi ambao watoto watu hawajui kinachoendelea, wanakuta ni mateka. Ni mateka. Ni mateka. Sasa sikili kitu cha ajabu. Nikasema sahau viongozi tunawajuaje? Akasema angalieni mikutano yao inajaa watu, lakini lazima kwenye mikutano ya ajali itokee. Lakini anasema kiongozi ambaye tukimpata kiongozi wa namna hiyo, tukishampata wa aina hiyo, lazima kwenye mtaa wake wanawake wengi mimba zinaharibika. Mimba zinaharibika na vifo vya ajabu ajabu. Nikasema ni kweli, ni kweli. Na mimba kuharibika, mimba changa ni chakula cha Lucifer kwa wale wanaojua. Mungu na atusaidie. Amina, amina. Sasa sikiliza. Ni wanawake wangapi ambao wamejikuta usiku, unakuta unaota unanyonyesha watoto. Ni wanawake wangapi ambao unakuta usiku umejifungua mtoto wako anachukuliwa. Unaona ni kitu cha kawaida. Unaona ni kitu cha kawaida. Ni mchezo unaochezwa kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake kuna mimba hewa mnazozibeba.
Na zile mimba hewa, unaweza ukabebeshwa mimba ya kipepo. Alafu kibebeshwa mimba ya kipepo, wanakuja wanachukua ni chakula cha Lucifer. Asomaye na afahamu. Na Mungu na atusaidie. Naongea darasa ngumu kidogo, lakini lengo ni kukusaidia. Mungu wetu na atusaidie. Kwa hiyo kuna watu ambao ni washirikina mtaani, na wale washirikina kazi yao ni kuunganisha nafsi za watu na madhabahu ya upande wa pili. Unasema mtumishi, unaongea kitu gani? Mfano, mtu umefungua duka lako na unaita wateja kupitia ushirikina, unategemea si unaofanya wale watu wawe mazezeta, yani akiwaone duka lako ni bora kuliko maduka ya watu wengine. Maana yake unateka nafsi zao kwa maneno ya manuizo. Kwa hiyo wale watu nafsi zao zinakuwa mateka kwenye madhabahu ya upande wa pili kupitia bidhaa unazouza na vitu unavyouza. Unakamata nafsi, sio wao, hawajui chochote. Na si kila mtu anaweza akaomba kama kina fulani na fulani. Wengine wapo tu wanaenda tu wananunua, hata soda akinunua haombei, maji akinunua haombei, anajikuta na meza tu, ana meza tu, ana meza tu. Unajikuta nafsi yako iko madhabahu ya upande wa pili. Unakula vitu kwenye ulimwengu wa roho kwa kupitia nani? Watu waliokuzunguka, watu wengine walikupeleka. Na kuna watu ambao kabisa kabisa wanapeleka majina ya watu. Sijajua kama hapa nilishashuhudiaga, lakini nishashuhudia maeneo mengi. Wakati fulani tulipiga mkutano eneo fulani, hata nirudie tena jinsi ambavyo watu wanapeleka majina ya watu kwenye madhabahu ya upande wa pili. Sikiliza, tukafanya mkutano, tulikuwa watumishi kama wanne. Tumepiga mkutano na tulipiga madhabahu, na tulipopiga madhabahu tumemaliza wiki nzima, ilikuwa ni maombi ya kutifua na kupiga madhabahu. Kijiji kizima wale washirikina wakawa wanawashwa usiku kucha, wanawashwa. Jumatatu sisi tukaondoka, tukaenda eneo lingine kwenye mkutano Jumanne. Tumefika kule, mchungaji wa eneo lile anatupigia simu, anasema mtumishi, ombeni sana. Nini? Kuna ibada imeitishwa hapa. Ya nini? Ya wachawi na washirikina na waganga. Kikao hicho kinasema ya kwamba tunakamata jina la Eliruma, tunakamata jina la yule mtumishi mwingine, wote wanne. Wakafanya ibada, wakakusanya vitu vyao walivyoweza kukusanya, kondoo nini, wakaenda wakachukua majina yetu, wakaenda wakazika, kwa manuizo ya kwamba tunamua Eliruma, tunamua na yule mwingine. Wote wanne wakazika majina yale. Mchungaji akasema ombeni sana huko mliko, ombeni sana, kuna kitu kinachoendelea. Lakini mwambie mchungaji usiogope, sisi ndani yetu kuna mtu mmoja alishazikwa akafufuka, yu hai milele, hatutazikwa milele. Tukaomba, tukaomba, tukamaliza. Lakini wiki ile nilikuwa na mkutano mwingine mahali pengine, nikaahirisha ile mkutano, nikamwambia mchungaji tunasababisha mkutano wa dharura hapo hapo, hatufanyi kosa. Pale pale walipotuzika tunaenda kujifukua. Mungu na atusaidie. Sasa piga mahesabu. Tukaenda tukapiga maombi tukamaliza. Mpaka leo naendelea na huduma. Hazikwi mtu hapa. Sema amina. Sasa ni watu wangapi ambao kwa sababu ya wivu, watu wana wivu na wewe, wana wivu na maendeleo yako, wana wivu na ndoa yako, wana wivu na watoto wako. Wangapi ambao wamechukua majina yako wakapeleka upande wa pili wakazika? Kuna watu ambao wamefika mahali nguo zao zimepelekwa na watu. Nikasema kuna watu wamepelekwa na watu, sawa. Kuna waliopelekwa na wazazi wao, kuna waliopelekwa na viongozi wa eneo, kuna waliopelekwa na wafanyabiashara wenzao kwa sababu ya wivu wa maendeleo. Kuna watu ambao wamepelekwa na ndugu zao na majirani kwa sababu ya vita walivyo navyo. Maana yake mtu akichukua jina lako akalipelekwa kwa mganga, maana yake amekusajili kule. Na ole wako kama huna uwezo wa maombi. Oh, sikutishii kama huna uwezo wa maombi. Siku zote nasemaga hivi, watu kama huna Yesu ndani yako, acha kujiamini, mwamini Yesu aliye hai. Yesu kondaka, huna Yesu wa maana. Waganga wenyewe mlionao ni hao machinga. Kwani mna mganga wa nguvu hapa? Mungu na atusaidie. Mna waganga hapa nyie? Kuna mganga hapa? Sio machinga. Mganga gani unaanzia kuku mpaka shilingi 500,000? Mganga huyo? Ngoja nikusaidie kitu kingine. Kwa wale washirikina mnaojigambia ushirikina, ngoja nikupe dozi yako nimalize ngoma. Sema amina. Jamani, Bwana asifiwe. Unasema nina mganga wangu. Una mganga wewe? Nenda Babati, kamchukue mganga pale. Chukua irizi yako. Ukipanda kwenye gari, unashangaa mlokole kapanda kwenye gari. Diana ana kitu cha kwake, anasema jamani, nimekuja hapa naitwa fulani fulani. Ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Inamisha kichwa chako tuombe. Na wewe ndio umebeba irizi hapo ndani. Sasa ni abiria, utashuka kwenye gari?
Jamaa anaanza kusema kwa jina la Yesu, nang'oa, navunja, nabomoa, naharibu. Ngoma inafia huko ndani kabla hujafika nyumbani. Jamani, Bwana asifiwe. Haya, kwa nyinyi wa hapa gari yenyewe ndio hiyo ya Sumuna kina nani, tunapanda wote tumebanana. Huyu anakaa upako wake anasema kwa jina la Yesu, Baba tufike salama, kila mauti na kila ajali iliyoandaliwa mbele yangu navunja, na haribu na bomoa. Tuko gari moja. Ngoma hujafika hapa Kitete, ngoma imeiukia hewani. Hapo ni njiani tu, bado nazungumzia njiani. Ukifika stendi umeshuka kwenye gari unashangaa. Mtu mwingine anasema Baba katika jina la Yesu, oh, wasaidie wa abiria. Unapigwa tena neno. Nyumbani kwako mwenyewe mke ni muombaji. Hiyo irizi zimefia ndani. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Sikiliza mpendwa, sikiliza mpendwa. Nataka nikusaidie, iko hivi. Hiyo kitu unayotembea nayo ni kitu hewa. Sasa ninyi ambao mnajigambia na hayo mambo mnayojigambia nayo, hakuna chochote hapo, msipoteze muda wenu. Acha tu kusajili nafsi yako huko, achana nayo, muamini Yesu Kristo. Tuachana hayo. Sasa wale ambao mnajifanya eti anakwatarimu nina mganga wangu, waganga wenyewe wako wapi? Mazingira njiani ndio hayo nimekwambia, ya mganga ndio hayo nimekwambia. Acha kujiamini, muamini Mungu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Maandiko nasema hivi, oh, kila mtu na ajisifue, ajisifu kwa sababu anamjua Bwana. Haleluya. Wakati unatembea kifua mbele, tembea kwa sababu ndani yako yuko mwanaume wa wanaume, simba wa kabila la Yuda aitwaye Yesu Kristo, yeye aliyeshinda kifo na mauti. Oh, Mtume Paulo anasema hivi, naye alitukomboa kutoka nguvu za giza, akatuhamisha, akatupeleka katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Nami ni kiu yangu leo dada, unayoota ndoto mbaya, wewe unayoota ndoto mbaya, ni kiu yangu leo Yesu akuhamishe mzima mzima kutoka ulimwengu wa roho. Haijalishi walikupeleka, ulijipeleka mwenyewe, washirikina mtaani walikupeleka, walipeleka jina lako kwa mganga, walipeleka nguo yako kwa mganga. Simba wa kabila la Yuda, yeye aliyepita akafufua waliokufa na afufuke na maisha yako. Ni watu wa kuabudu mizimu, walipeleka yako kwenye mizimu, wakakusajili kwenye mizimu. Acha Yesu leo akutane na makaburi ya kwenu huko kwenye mizimu, katika jina la Yesu. Na watu wote waseme amina. He, kumbe hujamsalimia mwenzako, msalimie huyo mwenzako aliyekaa naye. Mwambie Bwana asifiwe, alafu msimamishe mama watu kwa raha zake, msimamishe. Mpaka kule nyuma, baba nani, mlete mwenzako. Mama nani, yeye uko tayari kwa pozi la picha. Mama karibu hapa mbele. Kule nyuma kwa la Morris Rukare. Acha watu watolewe kwenye madhabahu. Jamani, Bwana asifiwe. Baba nani, njoo huku. Baba Glari, njoo huku. Baba Gladi au baba nani? Sogea huku mbele. Praise, kamata maiki mara moja. Uko uliko redioni, ndio tunaenda kwenye maombi kwa dakika chache. Tunaenda kwenye maombi kwa dakika chache. Changamka, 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 tembea, tembea, njoo hapa mara moja. Sasa nyinyi wanaume ambao mnakimbia, mimi nitawashangaa. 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 Inawezekana kabisa kabisa. Sikiliza ndugu zangu. Mwaka fulani nilikutana na binti mmoja ambaye alikuwa kahaba katika mkoa fulani nikiwa nahubiri. Kupe mfano huu utakusaidia na ushuhuda huu. Yule binti akasema hivi, mtumishi, nakula sahani moja na wewe kwa sababu unasema sana habari za watu. Nikamwambia, dada sikiliza, sijakuelewa unachosema. Akasema tena, nakula sahani moja na wewe, lazima nihakikishe umeacha wokovu, lazima nihakikishe umeacha imani. Nikamwambia utatumia mbinu zipi? Akasema tahakikisha nitachukua jina lako, nitachukua viashirio vyote vya nafsi yako. Akasema utakuja mwenyewe utanifuata. Nikajifanya kama kondoo sielewi chochote ili nipate siri yake. Akasema nimeangusha wachungaji wengi kwenye zinaa, nimeua huduma za watu wengi, Wewe ni kitu gani? Ni mtoto mdogo tu. Ilikuwa miaka hiyo kweli nina kamwili kadogo, sio kama sasa. Nikajaribu kumchota tena, unatumia mbinu zipi? Akaendelea kuongea. Akasema nikikuta mwanaume wa mtu ana hela kwangu haruki, lazima nihakikishe nimemshika. Yule binti kitu alichoongea, akasema nahakikisha ninapata jina la yule mtu, napata nafsi yake kupitia nyayo za miguu, ninaenda nayo kwa mganga. Nikishaenda nayo kwa mganga, nitakabidhi kwa mganga. Akasema na mganga wangu. Kaambia ehe. Akasema huyo mwanaume nikishaweka mkono kwenye bega lake imeisha. Unajua, nikajaribu kumchota kupata storia na hadithi zake na jinsi anavyokamata watu. Lakini kati ya vitu ambavyo nimekamata, nikajifunza nikasema kumbe si wanaume wengi wanaacha wake zao, wanahamia upande wa pili. Kuna watu ambao walitamani maisha ya yule mama vile anavyoishi. Kuna watu walitamani fedha za yule mtu. Mke anapambana na yule mwanaume kwa gharama yote. Kumbe kuna mtu alishamlia rada, kuna mtu alishampambania. Yule dada akasema nimeangusha wengi. Baadaye nikamwambia dada, sikiliza, kuomba hataki, ukimwekea mkono hakubali. Nikamwambia sasa nikwambie kitu, kuna mtu mwenye nguvu ambaye atakusaidia kukamata wanaume wengi kuliko hao ulionao. Akasema yuko wapi? Nikasema hata huyu Mungu wangu anafanya biashara hiyo. Maana ukimwekea mkono kwa kona ya kuokoka hakubali, anakimbia. Yeye shida yake ni kukamata. Nikamwambia na kuongezea upako mara mbili. Kila mwanaume atakukimbiza, atakufuata. Akaingia kwenye line. Akaingia kwenye line. Nikamwambia twende kanisani nikakuombee. Akasema kanisani mimi siendagi. Kwanza nguo nilizovaa hazifanani na kanisani. Nikamwambia hivyo hivyo, twende. Bahati nzuri nikampigia mwenzangu simu, mtumishi mwenzangu. Tukamweka kati. Yule mtumishi nikamkoja, kusema usimuongoze sala ya toba. Kuna gia nataka niingie nayo hapa ili aingie peku peku mjini. Dada akainamisha kichwa. Akasema kuokoka sitaki, niombeeni biashara yangu ichanganyie. Tukaambia sawa. Kaambia haya, weka mkono kwenye kitovu chako chini kidogo. Akaweka. Tukasema Baba, katika jina la Yesu, unamjua mtumishi wako na mtoto wako. Unajua mahali alikokamatwa. Sikiliza, wakati tunajaribu kuomba namna hii, tunaomba hatujafika maneno 10. Nikaona dada anajisokota kama nyoka, anajisokota kama nyoka, anajisokota kama nyoka. Piga maombi, piga maombi, chomoa jini linaloitwa jini mahaba. Ilipofika mahali ameanguka chini ti, tukaanza kumshughulikia. Piga, piga, piga. Acha hayo majini yaanze kuongea. Sio moja, anao 7. Na kila jini ilikuwa na kazi yake. Kuna jini ambayo ni maalum kwa ajili ya kuchukua fedha za watu. Kuna jini ambayo ni maalum kwa ajili ya kuchukua waume za watu. Kuna jini ambayo ni maalum kwa ajili ya kuporomosha mimba za wanawake. Wote 7 walikuwa na kazi zao na wakaanza kuongea. Na vile ambavyo wameshikilia nafsi za watu, wanawataja kwa majina, wengine ni watu tunaowafahamu. Sema fulani tumemshika, fulani tumemshika. Nilishangaa kitu cha ajabu. Mungu na atusaidie. Sasa unasema mtumishi unatupeleka wapi? Kuna watu ambao wananisikia kwenye redio, mnalia wanawake, mnalia wanaume, mnalia, maamuzi yenu yameshikiliwa. Kuna watu ambao waliwapeleka kwa sababu ya kutokujua kwenu, kwa sababu ya kukosa nguvu ya maombi, kwa sababu ya hali mlizo nazo, mmepelekwa. Leo mnaishi maisha ambayo hayafanani na nyinyi, na leo tunataka tuwasaidie. Inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako. Na ninyi ambao mnaendelea kutuma mahitaji yenu, usiogope, mahitaji tunayapata, tunaendelea kuombea. Weka mkono wako kwenye redio wakati tunaenda kwenye maombi. Weka mkono wako kwenye redio kwa dakika chache. Lakini kwa wale ambao mnaenda kuweka mkono kwenye redio, hakikisha unakaa mahali ambapo hautapata. Kama uko jikoni, sogea hapo jikoni, ondoka karibu na moto.
Maana jana kuna watu ambao tulipata shuhuda zao walianguka wakiwa nyumbani. Sasa naomba ondoka hapo jikoni, usije ukaangukia motoni, maana hiyo ni tatizo lingine. Hiyo mahali umesimama unapoona kuhisi nguvu unaishiwa, kaa mahali ambapo ukianguka hautapata shida. Wewe ambaye unasema niko hapa mtumishi, nahitaji maombi, naomba Yesu anisaidie, najua hali ninayoishi nimekamatwa, naomba Yesu anisaidie. Nilishawahi kwenda kwa mganga, nilishapelekwa, wazazi wangu walikuwa washirikina na dalili zote ziko kwangu, nahitaji msaada wa Yesu. Haijalishi ni mgonjwa, haijalishi una tatizo la ndoa, haijalishi kuna mtu ambaye amekamatwa, unataka kusimama kwa niaba yake. Wewe uliyeko hapa na uliyeko redioni, sogea hapa mbele. Uliyeko hapa unasema mtumishi, nahitaji maombi. Wakati praise wanaimba unasema mtumishi, nahitaji maombi, Yesu anifungue kwenye hii madhabahu. Sogea hapa mbele. Praise karibu, praise karibu. Changamka, changamka, changamka.
Alilipa deni langu.
Chukua maiki yenye ushuhuda.
Kwa gharama.
Changamka, changamka jamani, msijifute, msijivute vute, muda umeenda. Si unakuja, changamka. Weka mkono wako kifuani.
Kwa gharama ya mauti, msamaha wa
Changamka, changamka. Yuko wapi yule anayeumwa kichwa? Huyo mtu anayesumbuliwa na tatizo la kichwa yuko wapi? Nyosha mkono juu yule anayesumbuliwa na tatizo la kichwa. Mwenye shida ya kichwa nyosha mkono juu. Sogea hapa mbele.
Niliupa takal alilipa,
Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti.
oh, kwa gharama, alilipa
Alilipa deni langu kwa gharama
deni langu kwa gharama ya mauti.
Maanisha, maanisha.
ya mauti.
Yesu alilipa,
Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti.
Yesu kwa gharama ya mauti. Yesu alilipa,
Hallelujah.
Alilipa deni langu.
Asante Yesu. Asante. Kuna watu ambao Roho Mtakatifu ananishuhudia, kuna watu ambao yani usiku ukishafika hofu inawavaa, hofu kama vile yani sijui nielezeje, lakini hofu inakufuatilia, hofu kama vile kuna kitu kitakuja kutokea kwako, au kama kuna mtu atakufuatilia, yani kama uko kati ya hilo, ni hatari sana kwenye maisha yako. Sogea hapa mbele, walioko kule nyuma, sogea hapa mbele, wapo kule, pita kiasi, sogea hapa mbele, kule nyuma, hapo hapo katikati. Weka mkono wako kifuani, mimina moyo wako mbele za Bwana. Wewe ambao unasumbuliwa na hofu usiku, hata kulala ni shida. Sasa watu wengine tatizo, mnaogopa kutoka huku mbele. Kwa nini unaogopa wakati msaada wa Yesu uko hapa? Maandiko nasema ya kwamba umeiweka nafsi yangu imekaa katikati ya wanyama wakali. Maana yake nini? Wakishachukua maisha yako wakayaweka katikati ya wanyama wakali, maana yake tayari wameshakuteka, wanakutesa na kutabisha wanavyotaka wao. Weka mkono wako kifuani, mimina moyo wako mbele za Bwana. Sema, e Mungu uliye hai. Mpaka kule redioni, sema, e Mungu uliye hai, naomba unisaidie. Ninajua ya kwamba kwa hali nilionayo nafsi yangu imetekwa na maadui zangu. Najua ya kwamba Yesu Kristo, wewe ambaye ulishinda kifo na mauti, uko hapa kunisaidia kuitoa nafsi yangu kwenye vifungo vya adui kwa jina la Yesu. Ikiwa nilijipeleka mwenyewe, naomba unisamehe. Nilipelekwa na wazazi wangu, naomba unisamehe katika jina la Yesu. Samehe leo kwa ajili ya wazazi wangu, hawakujua madhara ya kwenda kwa waganga. Saidie leo katika jina la Yesu. Ee Mungu, ikiwa nilitekwa na maadui zangu kwa namna ya wazi au kwa namna ya siri, nafsi yangu ikawa mikononi mwao, leo hii naomba unisaidie na kunisamehe kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, mapepo, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, mpaka kule redioni, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea kusema, endelea kusema kwa jina la Yesu. Endelea kusema kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zinapita. Nguvu za Mungu zinapita. Wale wanaosikia kichefuchefu usizuie. Wale mpaka kule kwenye kule redioni unasikia kutapika usizuie. Unasikia kutapika usizuie. Nguvu za Mungu zinapita, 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 zinapita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nawaleta watoto wako mikononi mwako e Bwana. Ile nguvu iliyomtoa Lazaro kaburini na ikawatoe watoto wako na watumishi wako hawa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu yoyote ambaye amekamatwa na wachawi, amekamatwa na waganga kwa namna ya wazi au kwa namna ya siri, yamkini nafsi yake ilipelekwa kwa waganga kwa njia ya nguo zake, kwa njia ya vyakula alivyokula kwenye sherehe, vyakula alivyokula kwenye graduation, vyakula alivyokula kwenye msiba. Wahudumu wasaidieni, wapelekeni hawa wanaoanguka kule pembeni. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jiachie kwa Bwana. Nguvu za Mungu zinapita mpaka kule nyumbani. Nguvu za Mungu zinapita mpaka huko redioni. Nguvu za Mungu zinapita. Nguvu za Mungu zinapita. Wale ambao wamekamatwa kwa njia ya vyakula, umekamatwa kwa njia ya nguo zako kuchukuliwa na wachawi, walichukua vya kwako kwenye ndoto, walichukua vya kwako kwenye ndoto. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, napita na moto ulao, napita na moto ulao. Sihangaiki na ninyi, nahangaika na ile madhabahu iliyoshika majina yenu katika jina la Yesu. Walienda kachukua jina lako, na achilia moto wa damu ya Yesu. Endelea, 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 endelea kuomba, endelea kukataa ile ndoto mbaya mpaka huko redioni, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu waliokamatwa na wanasiasa kwenye viwanja vya mikutano, katika jina la Yesu, kwenye vya mikutano ya kisiasa walinuiza dawa pale ili wakamate nafsi yako, wakakusajili kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nafsi zilizochukuliwa na wafanyabiashara kwa lengo la kuuza bidhaa zao, katika jina la Yesu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Nafuata jina lako, nafuata hilo jina lililokamatwa na wachawi, hilo jina lililopelekwa kwa waganga, lako lilopelekwa kwa waganga, naifuata, naifuata, naifuata kwa damu ya Yesu. Walipeleka jina la mumeo ba, wakapeleka jina la mumeo kwenye grocery ya pombe. Kahaba yote aliyeshikilia jina la mumeo akaipeleka kwa mganga ili apate fedha za mume wako. Na mimi naachilia moto wa damu ya Yesu, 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 naachilia moto wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Moto, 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 moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, na majina ambayo yamekaa kuzimu kwa jina la Yesu. Moto, moto ulao, moto, moto ulao, moto ulao. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita kwenye makaburi ya wachawi, kwenye makaburi ya wachawi. Napita na moto, napita na moto, napita na moto. Jiachie kwa Bwana. Huo moto unasikia tumboni, kuna vitu vinapita kwenye tumbo lako. Damu ya Yesu inapita kwenye hilo tumbo. Maagano ya kichawi, maagano ya kiganga, moto lao, tapika, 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 panda, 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 panda. Hiyo nyama za watu, chuchumaa chini, tapika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Panda, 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 panda. Mauti iliyokaa tumboni, mauti iliyokaa tumboni, hivyo vya kuzimu ulivyokula walikunkarabosha karabakoria randorika shanta rapakoseke rinda rabakoria kandorobosha karabakoria. Hakuna pando litakalobaki ndani yako, na kutapisha kwa damu ya Yesu, na kutapisha kwa damu ya Yesu mpaka kule redioni. Tapika, tapika, tapika mauti iliyokaa tumboni, tapika hiyo mauti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu. Na kufungua kwenye hiyo madhabahu. Walichukua jina lako wakaizika kwa maziko ya kichawi, nami nafukua majina yenu, nafukua majina yenu, nafukua majina yenu. Yeyote aliyeteka jina lako kwa masilahi ya kwake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wachawi achia, natoka kwenye ulimwengu wa mwili, naingia rohoni, ninaenda kwenye nyumba za wachawi, nikipiga, napiga madhabahu yao, napiga madhabahu yao, napiga madhabahu yao, ninavaa mabomu ya nyuklia yale ya masafa ya mbali kwenye mapango na majabali, nikichukua nafsi za watu, naita nafsi za watu. Mwanamke njoo, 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 mwanaume njoo, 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 toka kwenye madhabahu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo, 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 toka kwenye mikono ya wachawi, toka kwenye mikono ya wachawi, njoo kwenye nchi ya walio hai kwa jina la Yesu aliye hai. Napandisha hicho kilichoganda tumboni, na kiyeyusha, na kiyeyusha, kinayeyuka, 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 kinayeyuka kwa damu ya mwana kondoo. Moto umewaka kwenye viwanja hivi, moto umewaka kwenye hivi viwanja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho za uchawi, roho za uchawi zilizotegesha antena kwenye viwanja hivi, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, napiga kila uchawi, napiga kila uchawi, napiga kila uchawi, napiga kila uchawi. Wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka uliyekaa kwenye viwanja hivi, unayekausha nguvu katika jina la Yesu, na kupambanisha na moto ulao, na kupambanisha na moto ulao mpaka kule nyumbani, mpaka kule nyumbani. Naona uwepo wa Bwana huko redioni. Pokea nguvu ya kutolewa kwenye makaburi ya wachawi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ribo shakarabakoria, panda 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 panda, achia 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 shetani. Napiga mikono ya wachawi, napiga zimo, wakuachie, wakuachie. Yeyote aliyekuchukua, yeyote aliyekuchukua, na kuachie, na kuachie, na kuachie, na kuachie, na kuachie, na kuachie, na kuachie. Isaya, njoo kuweka mikono na Elina Wenga. Weka mikono juu ya watu. Weka mikono juu ya watu. Wewe unaipiga mihayo, unaipiga mihayo, iko nguvu za giza zinakufunga kwamba usione mpenyo kwenye ulimwengu wa roho. Jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana. Unayetapika wewe endelea kutapika tu. Unaisikia kutapika, wewe tapika tu. Hiyo mauti inatoka tumboni. Hakuna mchawi atakayeendelea kukushikilia. Hakuna mchawi, natangaza, natangaza. Hakuna mchawi atakaye kushikilia. Hakuna mchawi atakaye kushikilia. Wewe naona mtu mwingine kule anatapika, endelea kutapika. Kule naona watu wanatapika huko redioni, wewe endelea kuweka mkono redioni. Iko nguvu inapita, iko nguvu inapita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu wanachomolewa, watu wanachomolewa, watu wanachomolewa, watu wanachomolewa, watu wanachomolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naona kuzimu kunaachia watu, naona kuzimu kunaachia watu. Karabosa karabakoria ndarabosaka rapokoseke inda rabakoria kondarabosaka rabakoria mdomo na kutenga na huo uganga na kutenga awi na kuchukua, walichukua damu yako, walichukua hiyo damu na kutenga na hiyo damu na kutenga na hiyo damu na kutenga na hiyo damu ya chale kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kutenga na kutenga na kutenga na hai. Ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao. Wale unasikia kutapika, hebu sogea hapa mbele. Unasikia kichefuchefu, sogea hapa mbele mara moja. Wale unasikia mwili umekufa ganzi, sogea hapa mbele mara moja. Sogea hapa mbele mara moja nikuwekee mikono. Wale unasikia mwili umekufa ganzi, unasikia kichefuchefu, sogea hapa mbele mara moja. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele mara moja. Jiachie kwa Bwana. Usiogope, unasikia kuishiwa nguvu, sogea tu hapa mbele. Hapa mbele karibu na madhabahu. Ndio, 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 ndio. Weka mkono wako kifuani. Weka. Yuko wapi mama miguu yake imekufa ganzi? Yuko wapi mwanamke ambaye miguu imekufa ganzi? Yuko wapi huyo? Huyo ambaye anasikia mikono imekakamaa? Yuko wapi huyo ambaye anasikia mikono imekakamaa? Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele redioni. Mpaka ule redioni unasikia mikono imekakamaa, unasikia miguu imekufa ganzi. Endelea kuweka mikono yako. Unaendelea kuweka mikono yako kwenye hiyo redio kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usiogope kuanguka, usiogope kuanguka. Hizo ni nguvu za Mungu zinakufungua. Kuna mahali unaletwa, kuna mahali unaletwa, kuna kufa ganzi. Anasikia kama hali fulani ya kuparalyze kwenye ulimwengu wa roho. Namuona huyo mama mahali kokote uliko, upande wako unasikia kichwa kinakufa ganzi, unasikia maumivu upande wa kushoto. Oh, sikia, aishi hivyo aliye hai. Hautakufa bali utaishi.
Katika jina la Yesu. Wachawi hawatashangilia juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, mapepo na majika watu hawa, mauti iliyokaa ndani yako, mauti iliyokaa ndani yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninawapambanisha na moto, nawapambanisha na moto. Shetani mwachie, shetani mwachie tena, mwachie tena, mwachie, mwachie, toka kwa jina la Yesu, mwachie, mwachie. Wachawi mwachieni, wachawi mwachieni, wachawi mwachieni. Mmemshika kwenye madhabahu yenu, mwachieni sasa, mwachieni sasa. Yeyote aliyechukua juu ya mama huyo, katika jina la Yesu, endelee kukemea, msipooze mapepo, kemeeni mapepo, changamkeni, kemeeni mapepo, msipooze mapepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kemeeni, kemeeni, kemea waombaji, kemeeni nguvu za giza, nguvu za giza, wachawi, wachawi, namfuata huyu mama mahali kokote mmeshika vya kwake. Haya, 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 huyu sio yeye, namhitaji yeye. Huyu sio yeye, namhitaji yeye. Nafanya tendo la ukombozi kwa damu ya Yesu, nafanya tendo la ukombozi kwa damu ya Yesu. Haya mama, funguka, funguka, namhitaji yeye. Huyu sio yeye. Moto, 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 fire, fire kwa jina la Yesu. Haya mwachieni, haya mwachieni, moto, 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 moto. Haya wachawi, wachawi, rudisheni nafsi, rudisheni nafsi yake. Mmeitesa nyumba yake, mmemtaabisha vya kutosha. Napiga hiyo roho zilizo kwenye ardhi, napiga hiyo roho zilizo kwenye ardhi, napiga roho za uchawi, napiga roho za uchawi, napiga uchawi, napiga roho za uchawi, napiga roho ya uchawi, napiga roho ya uchawi iliyokamata nafsi hii, napiga, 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 fire, fire, fire kwenye hiyo tumbo, moto, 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 moto. Haya mwachieni, mwachieni, mwachieni. Haya mama, funguka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, roho za mauti na kuzimu mlioshikilia nafsi ya mwanamke huyo, mwachieni, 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 mwachieni. Na mfuata kwenye madhabahu, pepo la uharibifu, roho ya uharibifu mliotupia, na achilia moto wa damu Yesu na kutenga na madhabahu ya nguvu za giza. Haya njoo, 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 nakuita, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Wakuachie kwa jina la Yesu, na wakuachie kwa jina la Yesu. Napiga hii madhabahu, napiga madhabahu ya kichawi iliyoshikilia manafsi, na achilia moto, na achilia moto. Haya mwachieni, mwachieni, kuzimu mwachieni, kuzimu mwachieni. Natenga hii nafsi na hiyo madhabahu, naitenga hii nafsi na hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Ile ndoto za kula vyakula vya kuzimu, na achilia moto, na achilia moto. Haya panda, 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 panda. Mauti iondoke, mauti iondoke. Haya hicho kichefuchefu napandisha, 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 napandisha. Haya panda, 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 panda. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Haya, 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 yeyuka, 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 yeyuka. Hilo agano, hilo agano, hilo agano la mauti, hilo agano la mauti. Haya, shetani mwachie, shetani mwachieni, shetani mwachieni, shetani mwachie, shetani mwachie. Haya, njoo, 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 njoo. Naitenga nafsi yako, naitenga hiyo nafsi, naitenga nafsi na kuzimu na hiyo madhabahu, na hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Naitenga hiyo madhabahu, naitenga hii nafsi na hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Naitenga hiyo nafsi na madhabahu ya nguvu za giza. Yeyote aliyochukua nafsi yako, na airudishe sasa, na airudishe sasa. Napiga mikono ya wachawi, napiga mikono ya waganga, walinzi wa hiyo madhabahu, waliokushikilia, waliokuwekea uzio, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali wamekushikilia na kutenga na madhabahu yao, na kutenga na madhabahu yao. Haya, panda, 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 mwachie, panda, mwachie kwa jina la Yesu. Waachilie nafsi yako, waachilie nafsi yako, na wakuachie, na wakuachie, na kutenga na madhabahu ya giza, na kutenga na madhabahu ya giza, na kutenga na hiyo madhabahu ya nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kutenga na hiyo madhabahu, na kutenga na hiyo madhabahu. Yeyote aliyekupeleka kwa mganga kwa namna ya wazi au kwa namna ya siri, saina wakuachie, saina wakuachie, saina wakuachie. Naenda kwenye nyumba ya mganga, naenda kwenye nyumba ya mchawi, naenda kwenye nyumba yeyote ya maadui zako, naifuata hiyo nafsi, naifuata hiyo nafsi, naifuata hiyo nafsi. Haya, mwachieni, mwachieni, mwachieni. Maagano yote, maagano yote mliomfunga nayo, mmepeleka jina lake kwa njia ya sadaka, mmepeleka jina lake mkambatanisha na maneno haya. Njoo, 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 njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka. Tendo la ukombozi na kufuata, na kufuata kwenye, napasua kibuyu, napasua kibuyu na chupa ya mchawi iliyokushikilia. Haya, mwachie, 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 toka, mwachieni, mwachieni, mwachieni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu. Haya, mwachieni huyu mama, mwachieni huyu mama tena, mwachieni huyu mama tena, mwachieni huyu mama tena. Wachawi mwachieni, wachawi mwachieni, wachawi mwachieni, waganga mwachieni, toka, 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 mwachie, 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 mwachie. Mikono ya kuzimu na ikuachie, mikono ya kuzimu na ikuachie, wachawi wakuachie. Hiyo kibuyu cha mganga iliyoshikilia jina lako, kibuyu cha mganga iliyoshikilia jina lako, oh, chupa ya mchawi iliyoshikilia jina. Haya, mwachie, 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 mwachie haraka. Nawasha moto, nawasha moto. Hii moto inaenda kwenye nyumba ya mchawi, mahali kokote wakuachie, lazima wakuachie. Haya, mwachieni, mwachieni. Moto, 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 moto. Huko nyumbani moto, huko nyumbani kwao moto, kwenye madhabahu ya kuzimu moto, kwenye madhabahu ya ukoo moto wa damu Yesu. Mwachie, mwachie, toka kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu ya kuzimu na ikuachie. Panda, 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 panda. Mauti iliyokaa tumboni, vifungo vilivyokaa tumboni, moto, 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 moto. Joka uliyekaa tumboni, we joka uliyekaa tumboni, na kupambanisha na moto, na kupambanisha na moto, moto ulao, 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 moto wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama mlichukua hii nafsi, achieni nafsi, achieni nafsi, achie, waachie nafsi kwa damu ya Yesu, mwachieni kwa damu ya Yesu, mwachieni tena, tena, mwachieni tena, mwachieni tena, mwachieni tena, mwachieni kwa jina la Yesu. Panda, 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 panda. Mauti tumboni, mauti tumboni, vifungo walikulisha, walikulisha, walikunywesha. Panda, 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 na kutapisha, na kutapisha, na kutapisha. Hilo kicho kitu kilichokaa tumboni kitoke. Toka, toka, toka. Uliyekaa tumboni, panda, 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 panda. Kichefuchefu, naongeza kichefuchefu, naongeza kichefuchefu. Yeyuka, yeyuka. Kama ni nyama imeganda tumboni, yeyuka. Kama ni damu imeganda tumboni, yeyuka. Chochote kilichoganda tumboni, panda, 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 panda. Haya, toka. Chochote cha uganga ulicholishwa, chochote cha mchawi ulicholishwa, si tumbo lako, panda, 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 toka, toka, toka. Haya, wachawi mwachieni, mwachieni. Mlisema tumemaliza, mlisema tumemaliza, hamjamaliza. Sisi tumekuja kwa jina la Yesu, sisi tumekuja kwa jina la Yesu. Mama, njoo, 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 njoo. Haya, na kutenga na chakula cha kuzimu, na kutenga na mauti ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kufungua kwenye hiyo mauti ya kuzimu. Haya, wakuachie kuzimu, mwachieni, kuzimu mwachieni, kuzimu mwachieni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, na kufungua na kukuweka huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shetani mwachie, natenga hii nafsi na damu ya Yesu, naitenga na kuzimu, naitenga na kuzimu kwa damu ya Yesu, na kuhamisha, na kuhamisha kutoka ufalme wa giza Yesu na kuingize kwenye ufalme wake katika jina la Yesu. Kuzimu mwachieni, kuzimu mwachieni, kuzimu mwachieni. Haya, panda, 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 mwachie, panda, mwachie, panda, mwachie, panda, mwachie, panda, mwachie. Haya, funguka binti, funguka, funguka. Yeyote anayecheza na maisha yako, na achie, na achie, na achie, toka kwa jina la Yesu. Toka kuzimu, mwachie, toka kuzimu, mwachie. Nguvu ya mtesi na ikuachie, nguvu ya mtesi na ikuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuzimu mwachieni, kuzimu mwachieni. Madhabahu ya giza, madhabahu ya giza, kwa namna ambavyo umeunganishwa, umejiunganisha na mtu yote, na kutenga, na kutenga, na kutenga, na kutenga, na kutenga na madhabahu ya kuzimu, na kutenga na madhabahu ya kuzimu, na kutenga na madhabahu ya kuzimu. Shetani, shetani, hii ni kazi ya mikono ya Mungu wangu, hii ni kazi ya mikono ya Mungu wangu. Haya, mwachie, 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 mwachie kwenye vibuyu vya wachawi, mahali kokote ulikosajiliwa, mahali kokote ulikosajiliwa, toka, njoo, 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 njoo. Hiyo mauti iondoke ndani yako. Nguvu za giza na zikuachie, na zikuachie, na zikuachie. Kila uharibifu uliopandwa ndani yako, uliopandwa kwenye tumbo la uzazi, kila uharibifu uliopandwa ndani yako, napiga, napiga, napiga Napiga mapando lisilopandwa na Baba mbinguni litang'olewa. Na ng'oa mapando ndani ya mama huyu, mapando ya kuzimu yaliyopandwa, na ng'oa, na ng'oa, ng'oa hayo mapando, na ng'oa hayo mapando, ng'oa hayo mapando yasiyopandwa na baba yangu, na ng'oa, na ng'oa hayo mapando, na ng'oa hayo mapando, na ng'oa, na ng'oa, na ng'oa hayo kwa manuizo yote, na ng'oa hayo mapando. Endelea kukemea hapo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chochote kilichopandwa ndani ya mama huyo napiga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kutenga na madhabahu ya nguvu za giza, na kutenga na hiyo madhabahu, na kutenga na hiyo madhabahu ya kichawi, na kutenga na madhabahu ya kiganga. Shetani, sikia, hii ni kazi ya mikono ya Mungu wangu. Mlipanda vya kwenu ndani yake, mlipanda kwenye nafsi, mlipanda kwenye tumbo lake. Toka, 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 mwachie, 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 mwachie. Wewe joka, wewe joka unayetema sumu ndani yake, unayetema sumu ndani yake, naachilia moto, naachilia moto. Panda, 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 panda. Shetani umeshuka kwenye miguu yake, achie miguu, achie miguu, achie miguu, moto kwenye miguu, moto kwenye miguu, moto kwenye miguu yake, moto kwenye miguu, moto kwenye miguu, moto, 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 moto. Hiyo miguu sio ya kwake, mmemvika miguu mingine, sio ya kwake. Navua, navua kwenye miguu, navua mauti iliyokaa kwenye miguu, navua hizo kwato, navua hizo kwato za mnyama, navua hiyo kwato ya mnyama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka kwenye goti, toka kwenye goti. Haya, mwanamke funguka, mama funguka, mama funguka, funguka, funguka. Shetani, achia mabega, achia mabega yake, achia mabega yake, achia mabega, achia mabega. Umefunga, umefunga mabega yake. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa Yesu. Kipasuke hicho kibuyu, kipasuke hicho kibuyu, kipasuke hicho kibuyu, kipasuke, kipasuke hiyo chupa ipasuke. Mama funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karobosa karabakoria rapakoseke rikantorobosaya. Naachilia moto wa damu Yesu, naachilia moto wa damu Yesu. Kuzimu, hii ni kazi ya mikono ya Mungu aliye hai. Hii ni kazi ya mikono ya Mungu wangu. Saa hii haijalishi mtoto ameuzwa na wazazi, ameuzwa na ukoo, watoto wa kike kwenye familia za kwao wameuzwa. Oh, damu ya Yesu inamtenga na hiyo madhabahu ya ukoo. Hiyo damu ya Yesu inamtenga na madhabahu ya ukoo. Hiyo damu ya Yesu ya ukoo. Toka, toka, achilia maisha ya mtoto huyu. Achieni, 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 achieni. Binti, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Hii sura sio ya kwake. Navua, navua sura ya mnyama mliomfika, navua sura ya mnyama, navua sura ya mnyama, navua sura ya mnyama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hii sura sio ya kwake, katika jina la Yesu. Navua sura ya mnyama, navua sura ya mnyama, navua sura ya mnyama, narudisha utu wa kwake katika jina la Yesu. Wachawi mwachieni, wachawi mwachieni, mnataka kumtumia kama agent wa kwenu kwa jina la Yesu. Navua, navua, navua huo wakala wa kuzimu, navua kwa damu ya Yesu. Mtoto na kutenga na hiyo madhabahu, na kutenga na hiyo madhabahu, na kutenga na hiyo madhabahu, na kutenga na hiyo madhabahu. Haya, mwachieni. Njoo binti, njoo, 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 njoo. Haya, hiyo madhabahu na ikuachie kwa neno la Bwana. Napasua kila madhabahu ya ukoo, napasua kila madhabahu ya wachawi. Haya, pasuka, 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 toto funguka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu za giza, madhabahu ya kuzimu, mwachieni, mwachieni kijana huyu. Haijalishi alijipeleka, alipelekwa na wazazi, alipelekwa na viongozi, alipelekwa na wafanyabiashara. Haya, mwachieni, mwachieni. Nataka jina lake, nataka nafsi yake, nataka nafsi yake. Njoo, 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 njoo. Kuzimu mwachieni, kuzimu mwachie, mwachie. Kila mlichopanda ndani yake, kila mlichopanda ndani yake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Mwachie, mwachie mwanaume, funguka, funguka. Ndiyo, nguvu za Mungu zinapita za kukufungua, zinapita kuanzia utosi hadi nyayo za miguu yako. Ndiyo Yesu, fungue, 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 mweke huru kabisa, mtoe kwenye madhabahu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu za, haijalishi mmemfunga wapi, kwa panda, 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 ile ndoto mbaya, ile ndoto mbaya, ile ndoto mbaya, na ikuachie, na ikuachie, na ikuachie. Toka, toka, toka. Mwachie, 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 mwachie. Panda, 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 na kutapisha kwa damu ya Yesu. Vitoke vya kuzimu, vitoke vya kuzimu. Kichefuchefu, kichefuchefu, ipande, ipande, ipande.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila mauti iliyopandwa ndani yako navunja, kila nguvu za giza navunja, kila nguvu za giza, mauti ya kuzimu. Haya, shetani mahali kokote mmemshikilia, mmeharibu ndoto zake, mmeharibu maisha yake, napiga kwa moto wa damu Yesu. Haya, na wakuachie, na wakuachie. Yeyote anayetembea na nyota yako, yeyote anayeishi kupitia jina lako, yeyote anayeishi jina, achie jina, achie jina, hiyo jina liachiliwe. Njoo, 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 njoo. Uliuzwa bure, unakombolewa kwa damu ya Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Kwa vitoke, vitoke kwa jina la Yesu, vitoke, vitoke. Haya, nayeusha, nayeusha kwenye tumbo lako, uwe mzima katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako, e Bwana, kwa sababu umewaponya watoto wako. Asante kwa ajili ya wale ambao wametuma message zao kwenye simu hii, e Bwana. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye mahitaji haya, e Bwana. Asante kwa wale ambao walioko mbali, e Bwana. Ninaposhika simu hii, e Bwana, kutana na mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mtakatifu, Mwokozi na Mola wa milele, hudumia watoto wako na watumishi wako, e Bwana. Hao walioandika message zao kwenye Mungu, kutana nao, e Bwana. Wale walioweka mikono yao kwenye redio, e Bwana, kutana nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sifa, utukufu na heshima, adhama na enzi zina wewe, e Bwana, katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen.
Amen.